Uketie mahali pa juu palipoinuliwa. Asante kwa sababu saa hii unaenda kujifunua tena. Na ualika uwepo wako na nguvu zako ndani ya mioyo ya watu hawa. Nasemesha ardhi, nasemesha na anga, nasemesha na vyanzo vyote vya maji katikati ya anga hili, ardhi ya mahali hapa. Naliachia na nguvu zako zikatawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katikati ya fundisho na kamata mioyo ya watu, e Bwana, naipatanisha na ufalme wako. Ufalme wako uje, mapenzi yako yakatimizwe mahali hapa kama mbingu zinavyotaka, na uweza na nguvu na ukuu na mamlaka iwe kwako, e Bwana. Sema na watu wako majira haya, sema na wateule wako, e Bwana. Hawa watu ambao wana haja na wewe, zungumza nao. Hizi ni nyakati za mwisho, na wamesema roho yako utaimimina juu ya watu, utamimina juu ya watu, na watu watapata kukuelewa. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi. Jesus Lord.
Kuta za gereza zatikisika,
Rama Shebosete.
minyororo yakatika, wafungwa wafunguliwa.
Jesus Lord.
Yesu, hakuna gumu kwako.
Ndiyo Bwana. Yawe maombi kwako saa hii.
Kuta za gereza zatikisika, Minyororo yakatika.
Yes.
Minyororo yakatika, wafungwa wafunguliwa.
Ninamshukuru Mungu ikiwa ni siku ya nne juu ya somo letu linalosema kanisa na nyakati za mwisho. Somo letu linalosema kanisa na nyakati za mwisho. Kanisa na nyakati za mwisho. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 alafu mstari wa 7. Nani leo ni mara ya kwanza kuja hapa? Nyanyua mkono juu namna hii. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana, ukawape kama upendavyo kwa jina la Yesu. Mstari wa 7 unasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Mkeshe katika ibada, mkeshe katika maombi. Ninazidi kusisitiza ya kwamba dalili zote zilizoandikwa kwenye maandiko unayoyasoma zinazoashiria nyakati za mwisho, na kama ambavyo unaona na unasoma kwenye maandiko, dalili zote zimekwisha kuwadia, zimeshakwisha kutokea. Ndiyo maana nazidi kusisitiza neno hili ya kwamba Yesu yuko malangoni, muda wowote anaweza akatokea akalichukua kanisa lake.
Wapate kumpiga mkamilifu faraghani.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Huyu mkamilifu alikuwa anaendelea na mambo yake, hana shida na mtu. Wakina mauti wameanza kumtafuta, wakina mauti wanaanza kutafuta alipokaa ametulia zake. Wakina mauti wanaanza kutafuta ni wapi ametulia huyu jamaa, amekaa haoni kama kuna shida. Wakina mauti wanaanza kumtafuta ili wapate kumpiga faragani.
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
Kwa ghafla umpiga wala hawaogopi. Hawaogopi kwa sababu tunakula pamoja. Hawaogopi kwa sababu wamekaa karibu na wewe, wamejiita majina ya kufa na kuzikana. Hawaogopi kwa sababu mnakaa kwenye kikundi kimoja kuomba. Yenyewe ya kina mauti na kuzimu yanakuwaga na uhakika. Yanasema nikienda kwenye kikundi cha maombi, nikienda pale fellowship, nitahakikisha nimempata yule kijana ambaye atasumbua. Yenyewe yana uhakika na yanapiga, hayaogopi. Kwenye kutokea, furahi nzuri kwenye kutokea kwenye vyumba vya watakatifu, wanakaa chini, wanashauriana wao, wanapanga mipango yao, wakisema tunataka tutege mitego, na hii mitego hakuna atakayejua. Ndio maana ninakukumbusha kwenye Ayubu 28:23 anasema Mungu pekee ndiye anayejua. Na mimi ninatamka kwako, Mungu akajue kwako. Wapo wakina mauti kuna mahali wamekaa kwako, wapo wakina mauti kuna mahali wapo. Mungu pekee ndiye anayejua, maana wao wana uhakika na mitego yao. Ndio maana ni lazima uwe na Bwana, ndio maana ni lazima uwe na Bwana ndani yako. Ukiwa na Bwana ndani yako huwa anayafunua macho, akili yako inaanza kuelewa. Unaweza ukakutana na mtu na ukamwona ya kwamba huyu sio mtu, ni pepo limetokea kwa sura ya mtu. Yako mapepo ndani ya kanisa yametokea, ukiyatazama unayaona kama vile ni yana maombi, lakini kumbe ni mapepo yapo kazini. Ukienda kwenye biashara, ukienda huko kwa ndugu jamaa na marafiki, yanatokea akisema ninakupenda, kumbe upendo umepepaia ndani. Hao ndio watu wanaotembea sana, hao ndio watu wanaoachia uharibifu namna hiyo. Kwenye nyakati hizi za mwisho tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana. Nikiona ambao wako tayari kumtaka Bwana wakiwa wamenyanyua mkono namna hiyo kwamba bila Bwana hatuwezi kutoboa, bila Bwana hatuwezi kutoboa. Tunamtaka Bwana yeye pekee ambaye anafunua kweli, ambaye anafunua kweli. Ongeza makofi kwa ajili yake. Yupo Bwana kwake akatembee. Mungu pekee ndiye anayejua, Mungu pekee ndiye anayejua. Mashetani yenyewe yamesimama, yanasema atakaa faragani, halafu tutampiga. Yawezekana nikawa nipo hapo ninaongea na mke wangu tu, tunapanga na mke wangu tu, mashetani yakaingia, yanasema sasa hivi tunaona yupo na faraga na mke wake, yakaingia yakaweka roho ya vurugu, halafu watu wakaanza kugombana bila sababu tu, eti glasi imekaa vibaya, watu wanaanza kutwangana ngumi. Hayo ni mashetani. Leo tunayafunua, tunayafunua kwa jina la Yesu, yanafunuliwa kwa jina la Yesu, yanafunuliwa.
Yes. Amen.
Kanisa la Bwana haliwezi kuteswa, kanisa la Bwana haliwezi kuteswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yanasema tumeweka mtego na mtego huyu hakuna atakayeuona. Hayo ni mashetani. Hebu sema nimekasirika.
Nimekasirika.
Hebu sema nimekasirika.
Nimekasirika.
Kwanza nikikuona mtu mwenyewe unayekasirika, yani endelea.
Na moyo wake huwa siri kabisa.
Na moyo wake huwa siri kabisa.
Huwa siri kabisa.
Nidakie macho yako, niangalie mimi. Nisikilize vizuri kabisa. Nisikilize vizuri. Angalia namna mashetani haya jinsi yanavyofanya. Mmoja anasema hivi, tumekaa kwa pamoja, tumeshauriana, na mashauri haya kwetu itakuwa ni siri. Hakuna mtu hata mmoja atakayeitoa hii siri.
Mashetani yenyewe ajenda zao za uharibifu ni siri kwao. Wewe mwana maombi, wewe mwana maombi, ninavyokujua mimi mwana maombi, wewe. Yaani tukianza sasa ajenda inakuja, tunataka tumuombee mchungaji. Tunataka tumuombee mchungaji. Tumepanga kumwombea mchungaji. Kuanzia kesho tumepanga yani wana maombi hawana jicho. Wanaopanga kuomba nao ni wenyewe wale wale waliopenyezwa kwa siri, ndio hao hao wanaowapa habari. Sasa kwa nini msinyooshe? Nisikilize. Nisikilize. Kama unataka kuwa mwana maombi, ni lazima uamue kusimama mwenyewe kwanza.
Amen.
Kabisa nakwambia. Simaanishi kwamba msiwe na kikundi, namaanisha kuna maombi alafu ziada. Tunaweza tukakaa kwa pamoja tukaomba, lakini nina ziada zaidi ya kukutana. Hatuwezi kumalizia pale pale kila kitu. Tutaomba kwa pamoja, nitageuka nitaenda maili nyingine. Askari aliyoko vitani, vita huwa haishi kule. Akienda kambini anaanzaga kubuni mbinu ya kwamba nitokeje, ya kwamba nitokeje. Na sisi ni askari kwenye ulimwengu wa roho. Ni sisi askari. Bwana ametupa mamlaka, amesema wewe ni rungu langu na katika wewe utasaga saga maadui vichwa vyao. Wewe ni rungu, wewe ni askari wa Bwana, katika wewe mashetani yatalia. Sasa shida ni wewe ndio hujakaa kimfumo. Wewe ndio hujakaa kimfumo. Yaani Mungu akikaa akinitazama anasema yes, katika Mutta nampeleka tu pale Mjimwema, kuna mashetani yananiusi. Hata kuja anatokea na moka, Mungu anasema poi poi poi, nimekuja. Atainua moto, atainua mtu, alafu roho yake inakaa juu yake kwa ajili ya kazi.
Yes.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho nataka nizungumze na wana maombi, sio kila ajenda ambayo Mungu anakupa unatakiwa kuisema. Kuisema kwa hao wana maombi, hapana. Muulize Bwana, umenena na mimi, hiki ambacho umenena na mimi ni cha kwangu mimi na wewe, au naweza nikasema? Bwana atakwambia. Kama anasema usiseme, au kama anakwambia nenda ukamwambie mtu fulani, nenda kwa mtu huyo tu peke yake, acha kubwabwaja sehemu nyingine. Ndio unakuta umeshirikiana na mashetani pasipo kujua. Bwana anasema mimi meza yangu haishirikiani na meza za mashetani. Yaani Bwana ametengeneza kinywa chako, wewe ni nabii, alafu unaanza kutafuta mashetani mengine unayashirikisha habari za ufalme. Uwakili unaanza kufa namna hiyo, na Mungu akimwangalia mtu wake aliyekuwa amempa uwakili anakuwa mpi tena. Wanafunga uharibifu, alafu inakuwa ni siri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shida ya watakatifu, wanatembea wakiwa na uhakika, kumbe kwenye investment zao hawana uhakika. Yaani anasema mimi niko salama, wakati kuomba hawezi. Unakuwaje salama? Uhusiano yeye na Mungu ni mdogo. Unakuwaje salama? Kama mashetani yenyewe yanajua Mungu pekee ndiye anayejua, alafu wewe umekaa tu kienyeji ukijipima kwa level tu, kwa sababu unaamka asubuhi unakula ugali, jioni unalala. Haiwezekani kwa namna hiyo. Ni lazima kuna namna ya ziada kuwa na Bwana ndio uweze kujua habari za uharibifu na mauti wamekaa wapi. Waganga wote, kalenda zote za mashetani kwenye ulimwengu wa roho, wale watu wote walioandikiwa kufa kabla ya wakati wao, wale watu wote wanaotembea na mauti kwenye miguu yao, wako wafanyabiashara wakubwa lakini walishaibiwa nyota zao. Sehemu moja nikaenda nikaona napiga maroho yaliyozuia biashara za watu, ikalipuka roho moja inasema mimi niko Kariakoo nauza duka, lakini tunaye Morogoro. Wapo watu nyota zao zimechukuliwa, zipo zinafanya biashara. Nyakati za mwisho watu wanapenda fedha, wanapenda vyeo, wanapenda sifa kuliko kumpenda Bwana. Ndio maana uharibifu na uganga umeingia kazini. Wakina Elima mcha
Amen. Pokeeni baraka za Bwana wote ambao mmesimama katika kweli ya Mungu na kumtumikia Mungu siku zote za maisha yenu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.